Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa majina naitwa Mshokeri Mandari, katibu wa hamasa kutoka wilaya Ilala, kata ya Mchafukoge. Leo tumefanya baraza letu la vijana la dharura ili kukemea na kutoa tamko juu ya dharau ambazo zimeonyeshwa katika baraza letu la Ilala kwa kutoa maamuzi. Katika kikao baraza lililopita tuliweza kutoa maamuzi ya kusimamisha kamati ya utekelezaji pamoja mwenyekiti na katibu na kamati ya utekelezaji wa kata ya Pugu kwa vijana ili kuweza kupisha muongozo na kazi zingine ziweze kuendeshwa na katibu wa hamasa na chipukizi ambaye tulikubaliana kwa pamoja kumpa nafasi hiyo ya kuongoza ili kuweza kutimiza malengo na mafanikio ya umoja wetu katika wilaya ya Ilala. Mimi kwa nafasi hii ningependa kuzungumzia juu ya dharau ambayo imeonyeshwa kwa viongozi wetu na baraza letu kwa ujumla. Baraza letu mara baada ya kutoa maamuzi, viongozi kutoka mkoani walishindwa kuweza kuwasiliana na viongozi wetu na kuheshimu maamuzi yetu, na badala yake wamekuja na maamuzi yao ambayo sisi kwa ujumla kama baraza la Ilala hatukubaliani nayo, na tunataka yale ambayo sisi tuliamua ndiyo yafatishwe ili kuleta mustakabali katika uongozi katika wilaya yetu. Tunaomba vile vile mkoa usiweze kutoa tamko moja kwa moja katika kata yoyote ama kwa kijana yoyote bila kufata uongozi wetu wa wilaya. Tunaomba uongozi wetu wa wilaya uheshimiwe na vile vile uweze kutoa taarifa na kuongoza jumuiya kwa ufasaha, kwa sababu mafanikio ya jimbo, mafanikio ya wilaya ya Ilala yanatokana na uongozi wote, ikiwemo uongozi wa vijana ambao unatokana na Pazi pamoja na katibu wetu. Uongozi huu imara na wenye kufata miongozo na kanuni za Chama cha Mapinduzi ili kuweza kuwaleta vijana kwa pamoja. Kwa hivyo mimi hayo ndio ilikuwa, huo ndio ulikuwa mchango wangu mara baada ya baraza la leo. Ningeomba kuwasilisha.
Kwa majina naitwa Fatma Suleimani Mtego, ni mwenyekiti wa vijana kata ya Vingunguti, kata ambayo inaenda kufanya uchaguzi tarehe 16 mwezi wa 9 Septemba. Sisi kama vijana wa kata ya Vingunguti tunaenda kufanya uchaguzi kwa kujipanga. Tumejipanga, tunahakikishia vijana wenzetu na chama kwa ujumla, sisi kama vijana wa Vingunguti tunaenda kufanya uchaguzi ambao utaleta na utaupa ushindi Chama cha Mapinduzi kwa kishindo ambacho hakitotarajiwa. Lakini pia niseme kitu kimoja. Leo sisi kama vijana wa Ilala tumefanya baraza la dharura ambalo limeongozwa na mwenyekiti wetu kaka yangu ndugu yangu Hamadi Pazi. Ili baraza ni mwendelezo wa baraza lililopita ambalo limeleta sintofahamu kupitia uongozi wetu wa mkoa. Kiukweli unatukanganya. Uongozi wetu wa mkoa umeamua kufanya maamuzi ambayo sisi yametushangaza na amepelekea mpaka fujo zikatokea, tukatoka nje kama watu waliposikia ilipopita wiki mbili zilizopita nyuma. Tumesikitishwa sana kama vijana wa Ilala, kama vijana wa baraza la Ilala tumesikitishwa sana. Wanakuja na maamuzi ambayo yako mfukoni viongozi, kiukweli hawafuati kanuni. Inatusikitisha sana na nimeumia sana, au tumeumia sana sisi vijana wa Ilala kwamba kuona mkoa unafanya maamuzi kupitia mifuko yao au kupitia matakwa yao binafsi sio kanuni, kwa sababu haiwezekani wilaya imefanya baraza limethibitisha hilo kwamba watu kata fulani wameharibu, wametukana viongozi, wametukebei sisi wenzao pia baraza zima. Leo wanasimamishwa, alafu mkoa wanaleta barua au wanachukua watu warudishe kwenye madaraka ikiwa tayari wameshatukosea. Wataenda kutuomba msamaha wapi? Ikiwa kama mkoa wanaleta maamuzi ambayo ya kwao binafsi bila kushirikisha sisi kama wilaya au kama kamati ya wilaya ya utekelezaji, kuwashirikisha kutoa maamuzi ya pamoja ili haya mambo yote yaende kwa pamoja kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala.
Kiukweli sisi tunatikisishwa sana. Tunachokiomba mkoa wafate kanuni za Umoja wa Chama cha Mapinduzi kama inavyotuelekeza. Sisi vijana wa Ilala tunasema tuko bega kwa bega kwa kumuunga mkono rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tunamuunga mkono kwa kazi nzuri anazozifanya, na sisi umoja wa vijana tunaona maendeleo anayotuletea. Tunamshukuru sana na tuko bega kwa bega, tunamuunga mkono. Tutahakikisha wilaya ya Ilala kuanzia jimbo na kata zote ambazo zinaenda kufanya uchaguzi zinashinda kwa kishindo. Tunamhakikishia hilo, si vijana tuko tayari kwa mapambano.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.